Na mpenzi mtazamaji, bado tupo ndani ya Young Fighter Boxing Club tukiendelea kuzungumza na mabondia huku wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya mashindano ambayo yanatarajiwa kwa siku chache tu baada ya kufunguliwa kwa mchezo huu wa boxing hapa visiwani Zanzibar, ikiwa sasa hivi ni takriban miezi miwili sasa wakiendelea na kujiandaa. Na hapa tupo naye bwana mdogo, huyu ni mdogo kwa kisia miaka 7 kama sikosei. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Eh.
Unaitwa nani?
Samir Saidi.
Samir, sasa kwa nini wewe ukaingia kwenye boxing? Huu si mchezo wa kubwa huu?
Mimi nimeupenda tu mchezo.
Umeupenda tu mchezo. Kwa nini usiende kucheza mpira wa miguu huko?
Mimi mchezo nilipokuwa naona wenzangu wakubwa nikautamani mchezo. Kama baba yangu yeye alikuwa anafundisha.
Kwa hiyo babako alikuwa anafundisha, kwa hiyo ukaona bora na wewe uingie huko huko.
Eh.
Sasa umeingia huko kwa sababu ya baba au wewe umeutaka kwa sababu unaona watu wakipigana unaona raha?
Mimi nimeutaka mwenyewe.
Umeutaka mwenyewe?
Eh.
Na unaambia nini watu wenzio?
Naambia vipi waweze kujifundisha mchezo wa boxing kwa wingi na wapate kujifunza mchezo huo.
Wapate kujifunza. Sasa wewe unajifundisha hapo mdogo. Si skuli ulienda kuwapiga watu huko?
Siwapigi.
Upige watu?
Nimeambiwa nisipige watu.
Umeambiwa usipige watu. Ukipiga watu unafanya nini?
Wakinipiga niwasemee tu kwa mwalimu.
Ukiwapiga wakusemee.
Niwasemee kwa mwalimu.
Kwa hiyo wewe hupigani na watu wengine.
Sipigani.
Una miaka mingapi?
11.
Una miaka, mbona unaonekana mdogo?
Mfupi tu.
Ufupi tu. Kumbe mkubwa eh? Wewe ni naitwa nani?
Samir.
Huyo ni kijana Samir ambaye anakulia hapa. Yeye ndo amebeba jina halisi ya klabu hii ya Young Fighter Boxing Club, na tunamuona bado akiwa ni young, ni mtoto kijana mdogo wa miaka 11, bado ni mtoto wa miaka 11, lakini anasema kwamba yeye ameona kwamba huku kwenye masuala ya boxing ndiko ambako anaona kwamba yeye anajiona baadaye kwamba atakuwa mpiganaji mzuri wa baadaye.
Kwenye kamati, yani kuonekana kama sasa unapendelea timu yako. Ushanifahamu au utalifikiria nini? Lakini akasema basi hamna shaka nitawaeleza ili hata wanapokuja wafahamu vipi, ila tu hao wanataka ni kuja kuongea.
Basi
Nitakupa namba zetu,
utanipa namba za simu nini, kamati nzima na matatu watatu wanne wanaweza wakaja hata wote, maanake wana shauku ya kubwa kutoka nini kuongea kwenye vyombo mbalimbali.
basi ndio uende
Hapa alafu mbona wamefungwa
Bila machozi.
hapa? Sio ya kupiga.
Dancing.
Ehe.
Naam.
Alafu na hii ya mazoezi vile vile. Yaani za kuedit hizo tunazungumzia masuala ya of equipment.
Miguu.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.